Katika mwendelezo wa elimu ambao wanapewa vijana wa BBT waliopo hapa mkoani Mtwara, na ni jumla ya vijana 82 waliopo kwenye chuo cha kilimo cha MATI Mtwara. Lakini siku ya leo mpata nafasi ya kutembelea tena kwa mara ya pili kwenye kituo cha utafiti TARI Naliendele kwa ajili ya kuweza kujifunza masuala mbalimbali ya kilimo. Lakini leo wamekuja kuangazia zaidi kwenye swala zima la zao la korosho. Tutoka msikilize mtafiti wa zao la korosho akizungumza zaidi. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Naitwa Joakim Madeni, ni mtafiti natoka idara ya ugunduzi na uzalishaji wa mbegu bora za korosho TARI Naliendele. Tumepokea kweli hawa wa vijana wa BBT na wamekuja kwenye idara yetu, wamejifunza teknolojia mbalimbali, wamejifunza korosho zetu ambazo tunazitoa hapa zina sifa zipi, kwa maana ya hizo sifa nilizozitaja za uzaaji, ubora wa korosho na uvumilivu dhidi ya magonjwa na ambazo zinaweza kulimwa kwenye maeneo mbalimbali yanayokubali korosho. Ule mwitikio baada ya kwamba tumekaa nao, tumeona ni mwitikio mzuri sana, kwamba watu wameonyesha wana interest na hili zao, kwa sababu tumeona kupitia kuuliza maswali na katika discussion mbalimbali, unaona kabisa kwamba watu unaona wako kwenye utayari. Na kwa kulizingatia sasa hilo, kwa sababu wamekuja kujifunza mambo ya kilimo, tunategemea baada ya kutoka hapa sasa hizi teknolojia ambazo watakuwa tayari wameshazipata wataanza kuzifanyia kazi, na inawezekana kabisa kwamba sio lazima tu kwamba kwenye zile ekari ambazo watakuja kugawiwa, lakini inawezekana pia mtu akafanya kwa nafasi yake mwenyewe, akaenda akakodi shamba akalima mikorosho yake akaendelea kupata teknolojia zetu safi, yani za mikorosho bora.
Naitwa Bob Noel Boniface Asenga, ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kituo cha Naliendele. Kwenye zao la korosho tuna magonjwa mbalimbali kama vile uburiunga, lakini tuna blight ya mikorosho, lakini vile vile tuna debeki. Na hivi vyote vinashambulia zao la korosho, lakini vina dalili tofauti tofauti. Tukianza na ugonjwa wa uburiunga, ugonjwa wa uburiunga unashambulia majani, maua, vile vile korosho pamoja na tegu na mabibo vile vile. Lakini tuna njia mbalimbali za kupambana na ugonjwa wa uburiunga ikiwemo usafi wa shamba, lakini mbegu bora kutoka Naliendele, na tuna mbegu aina 54 ambazo zinakinzana na kupambana na ugonjwa wa uburiunga. Lakini vile vile tuna njia tatu ya kutumia viuatilifu. Vipo viuatilifu vya unga, lakini viuatilifu vya maji. Kwa hiyo hivi vyote hizi njia zote tatu zinapatikana kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa uburiunga. Na hizi njia ambazo nazielezea tayari zimefika kwa wakulima na wakulima wanazifanyia kazi. Ukija kwenye ugonjwa wa blight, ugonjwa wa blight tunasema ni ugonjwa wa mlipuko. Kuna mwaka unakuwa haupo, lakini kuna mwaka unakuwa upo. Kwa nini unakuwa upo au haupo? Huu ugonjwa tunasema unategemea mvua. Kwa mfano kwa huku kusini tunasema mpaka zile mvua za mwezi wa 9 au mwezi wa 8 mwishoni zikinyesha ndio kunakuwa kuna mlipuko wa blight. Kwa hiyo mwaka ambako hatuna zile mvua za mwezi wa 8 mwishoni au wa 9 mwanzoni tunakuwa hatuna mlipuko wa blight. Na vile vile njia za kupambana na ugonjwa wa blight tunazo. Tuna njia ya asili ambayo ni kuondoa vyanzo vya ugonjwa wa blight. Endapo mwaka jana umeshambuliwa, mwaka huu ufanye usafi wa shamba ili kuondoa yale majani na zile korosho ambazo zimeshambuliwa ili kuondoa vyanzo vya ugonjwa. Lakini njia ya pili tunasema kutumia mbegu bora kutoka Naliendele. Lakini njia ya tatu tunasema kutumia viuatilifu. Na hizi teknolojia zote zimefika kwa wakulima na wanazitumia. Ugonjwa wa tatu tunasema debeki au Kiswahili tunaita, Kiingereza tunaita dieback. Dieback ni ugonjwa ambao unasababishwa na mashambulizi ya mbu wa mikorosho na mbu wa minazi. Wakati msimu mikorosho inachipua majani yale mateke, mbu wa mikorosho na mbu wa minazi wanafyonza, wakifyonza wanapelekea kutengeneza ugonjwa ambao unaitwa debeki. Ukipita kwenye mikorosho utaona majani yanakuwa yamekauka kule kwenye ncha, ambako tunategemea baadaye patatoa maua na baadaye kutoa korosho na baadaye kuweza kuvuna. Kwa hiyo pakikauka, ina maana msimu ule tutakuwa tumekosa. Kwa hiyo ili tusifikie kwenye ugonjwa wa debeki, tunatakiwa tupambane na mbu wa mikorosho na mbu wa minazi kwa kutumia viuatilifu. Kwa hiyo tunawashauri wakulima wawe wanapambana na mbu wa mikorosho na mbu wa minazi pale msimu unapoanza ili tusiweze kupelekea kwenye ugonjwa wa debeki.
Naitwa Ana Mgeni, ni mnufaika wa programu ya BBT ambayo serikali ilitangaza, na tupo Mtwara, MATI Mtwara, lakini tumekuja hapa TARI kwa ajili ya kujifunza jinsi ya utafiti wa mbegu bora, na leo ni siku ya pili tangu tuanze zoezi hili, na siku ya leo tumenufaika na vitu vingi sana, hasa hususani zao la korosho. Tumeona vile ambavyo serikali inaipigania zao la korosho na kuwa zao kubwa kuuzwa kitaifa zaidi. Tumejifunza namna ya kupanda korosho, lakini pia tumeenda mbali kabisa kuangalia vile ambavyo wadudu wanavyokula korosho, vile wadudu ambavyo wanaharibu korosho na tiba yake ipoje.
Kwa jina naitwa Peter Madukwa, ni miongoni mwa vijana ambao nipo kwenye programu ya BBT na tupo katika kituo atamizi cha MATI Mtwara. Leo hii tumetembelea kituo cha utafiti wa kilimo hapa Naliendele, yani TARI, kujifunza kuhusiana na kilimo cha kisasa cha korosho. Kiukweli tulipokuja kutembelea na kuonana na wataalamu wa kituo cha TARI, wametupa ushirikiano wa kutosha na tumejifunza vitu vingi kuhusiana na kilimo cha korosho. Kwa mfano, tumejifunza namna gani ya kuatika miche ya korosho katika hatua ya awali, lakini pia tumejifunza namna ya kisasa ya kubebesha miche ya mikorosho ili iweze kukua kwa haraka na kuzaa kwa haraka kulinganisha na njia ya kawaida ya asili ambayo inatumiwa na wakulima wengi. Lakini vile vile tumejifunza kuhusiana na magonjwa yanayoshambulia zao la korosho ambayo yanasababisha uzalishaji kutokuwa mzuri. Tumejifunza magonjwa mbalimbali yanayoshambulia korosho kama vile ugonjwa wa debeki, ugonjwa wa blight pamoja na ugonjwa wa ubwiliunga. Lakini pia tumejifunza mbinu za kukabiliana na yale magonjwa ili kuweza kuongeza uzalishaji katika zao la korosho. Vile vile tumeelekezwa wadudu wanaoshambulia zao la korosho ambao wanasababisha pia uzalishaji kutokuwa mzuri katika maeneo mengi na namna ya kukabiliana, viuatilifu gani vinaweza vikatumika katika kudhibiti au wadudu wanaoshambulia zao la korosho.
Kutoka kwenye kituo hiki cha TARI Naliendele kilichopo mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.